Zetu mitaa ya Kinondoni mahakamani kule.
Mm.
Kweli twenzetu. Hao ta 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 ta. Kateremka mpaka karibu Kinondoni mahakamani. Zamani hapa kuna shule ya Kambangwa, ile Kambangwa sekondari ile na shule ya msingi, alafu kiji mahakama kilikuwa kwa chini. Kumbe yule jamaa zake yeye anapenda ile mbaya robari Babu Sefu.
Mm.
Welumpa anapenda ile mbaya kukaba usiku.
Nyumba.
Mimi sasa alivyonichukua najua labda naenda naye kwao au kwa mtu fulani au sio bwana.
Mm.
Sasa pale katikati ya shule pale mara anatokea mtu huko anayu alivyomsoma kumwangalia vizuri.
Anayumba.
Mimi sijamuuliza. Tata twenda zetu basi hapa hapa aligeuka toka mpangeta. Kampandisha juu.
Mpiga jeki.
Ukamwekea kigoti, kampandisha juu mtu miguu ya nini? Unaambua mpaka kakata moto, kamweka chini taratibu, kaanza kumfukua fukua.
Mm.
Wakati ule vijisimu hivi naingia hivi simu sijui jeneza sijui nini, visimu vya kijinga jinga tu.
Mm. 110 zile.
Unaambiwa kafukua simu kati ya mfukoni sijui nini hela.
Mm.
Dakika hizo hizo Babu Sefu, si unaanza ukenjo. Waizi hao, waizi hao. Penga linapigwa. Babu Sefu acha baba.
Mm.
Mambo nilikanyaga sasa kuna bwawa, sasa hivi hilo bwawa limechimbwa.
Mm.
Zamani ilikuwa maji sasa yamepungua, kuna tope na yale majani marefu yale.
Mtope. Mm.
Yes, sijui kaendea wapi na mimi nimekuja huku nyuma shule ya msingi unaambiwa nimeingia ndani ya bwawa lile. Sasa kila ninavyokwenda naona nazama.
Unazama uende.
Kila ninavyoenda hivi naona nazama, nilijua labda maji ya kupita hivi unaambiwa Babu Sefu. Kabidi mwenyewe nijitulize. Nikaanza kushika yale majani sasa.
Najivuta.
Najivuta na yale majani.
Tope mtu.
Nasikia watu huko juu. Hao wamepita hapa, wamepita huku, wengine hao wamepitia kota huku. Sasa kumbe yule Lumpa kapita huku kota huku, kapita kota katokea barabara kubwa ya Manyanya.
Mm.
Ndo alipokimbili, mimi niko pale kwenye bwawa. Watu naambia chanze kurusha maji mawe kule kwenye bwawa. Puchu, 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 mimi nimetulia tu kwenye majani.
Hawajakuona.
Hajaniona. Kama ningetoka sehemu hivi na zile tope, wangezifuata zile tope, kwamba huyu aliingia bwawani katokea na hapa, lakini mimi nimeshikilia majani.
Mm. Tope.
Mawe yanarushwa, mimi nimetulia tu Babu Sefu.
Hawajakupata hata moja.
Mawe yamerushwa Babu Sefu, sema yale majani sasa yalivyokuwa makubwa na wao hawaoni wanaporusha.
Mm. Wanaporusha.
Kumbe mimi siko mbali sana, wao wanarusha kule, mimi niko hapa hapa chini tu kwenye bwawa.
Mm.
Lakini humu, yani ningesogea mbele tu Babu Sefu ulikuwa nakufa. Na unajua maji ya tope ile kusema utoe mguu hivi ndo wewe ndani.
Unaenda ndani.
Ukisema utoe hivi wewe ndo ndani.
Ndani.
Sikawa nimeang'ang'ania majani yale mpaka nasikia kimya. Lakini vile ninavyosikia kimya nasema hizo kuna kucha hii. Mara nasikia mwazini wa kwanza, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akasema yeye mimi natoka na hapa hapa kwenye nilipoingilia itakapokuwa wacha hii.
Iwe.
Basi na Baba Sefu nikajivuta tena nikaja mpaka pale nilipotokea. Mimi nilichofanya nilifungua flies tu itap, nikafungua na mkanda, nikainua mguu, nikaiteremsha suruali, nikafungua kamba za viatu kwa sababu kulikorudi sasa nimekanyaga sehemu nguu, nikafungua viatu, kamba za viatu, nikafungua na huku kamba za viatu, nikavivua chini mule mule.
Mm. Ngumu.
Na hii suruali nayo nikaiteremsha, nikaivua ndani na bukta.
Mm.
Nikaivua suruali nikaiacha kwenye matope. Nikapanda juu wa kuangalia pale shule naona kimya. Huyo nikachambua kuna zamani kulikuwa na tajiri yako anaitwa Siri yako, alikuwa na mabasi basi mengi kule Kinondoni.
Siri yako.
Mwanamke huyo.
Mm.
Nikaja nikapita pale pale chini ya nyumba ya ule Siri yako, tam, nikaingia kota, nikaibukia Kinondoni Manyanya kituoni, ile naibuka tu machizi, ndiye mbona uko hivyo le? Watu hiyo inaenda mwazini wa pili sasa huo.
Mm.
Watu wanaingia msikitini, mbona uko hivyo? Akaambia bwana mimi nimepigiwa ukenje wa mwizi na Lumpa. Naambia Lumpa kaja sasa hivi yuko huko ndani kwa kina Mturu huko. Tata nikaenda ndani kule kwa kina Mturu. Vipi? Bwana ndugu yangu vipi? Ulijua nimekuacha. Sasa kule alikoingia ndani akovuta ndo kwenye begi langu.
Mm.
Nikachukua begi langu nikafungua, nikavaa jinsi nyingine.
Vipi viatu vipi? Nikamwambia vyote nimeacha bwawani. Nikatoa pia nyingine ya kiatu All Star nikavaa. Anaambia ndugu. Ah, bwana ndugu yangu, mimi nimepata hili hapa jeneza na hapa nimepata 50,000 tu, yule fala alikuwa anatoka kulewa. Lakini mimi nishavuta sana sasa hivi hapa nimebakiwa na 20,000 tu hii. Nikamwambia hebu tuone 20,000. Hii hapa bwana, au kachukue unga hii. Nikamwambia lete kachukue unga. Nilivyoishika tu mimi nikamwambia sasa huyu ndo mgawa.
Wangu.
Yani kama ushavuta ushavuta, huu ndo mgao wangu. Ah, kweli mtie? Nikamwambia sasa iwe vipi uongo, mimi na wewe si ndo umekula nyingi.
Wewe 30 nzima.
30 nzima mimi nimekula hii 20 tu. Ah, poa ndugu yangu. Lakini nasweti unga huu hapa tuvute wote basi, alafu mimi ndo kanunulie chakula. Kweli kana kete kama 4 pale, kaanza kuvuta unga pale. Hela lakini tayari iko kwangu Babu Sefu.
Kwako.
Kavuta naye mpaka tukamaliza asubuhi kwa upe saa 12. Katoka naye pale tukaja hapa hapa Manyanya, ukivuka barabara tu kuna mwarobaini pale watu wanauza half keki sijui kahawa nini. Tukaja nikanywa naye chai pale. Haya poa mdogo. Poa bwana mtie, mimi ndo zangu kulala bwana. Jioni tutakutana tena. Nikamwambia haya poa. Huyo anaondoka. Toka pale narudi zangu kwa Lamwai, namhadisia, ananiambia da, ndugu yangu yule jamaa wala usipende kutembea naye. Kwanza chata ile mbaya, kila anakopita yule chata anajulikana. Sasa ukitembea naye unajiwasha na wewe. Yule jamaa chata. Wewe kwa nini mtie wewe unioni mimi natembea peke yangu? Yule mshikaji gani yule Lumfa? Yule kwanza anajivunia babake mwanajeshi, mama yake mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Niliposikia vile tu nikaona kweli huyu ana zamana. Mimi sina zamana, huyu anayo zamana.
Sina zamani.
Basi naomba siku ile Babu Sefu nikavuta unga na ndugu yangu yule Lamwai pale. Da. Sasa nikajua na mawazo ya home sasa ya TA Babu Sefu.
Ya Tanga.
Nikarudi nilipomaliza kuvuta tu pale nikasema leo ngoja niende zangu koma koma leo nikamuone bibi yangu. Kwenda tu ananiona bibi yangu, anaitwa Bibi Bia. Mume wangu wewe. Ulikuwa wapi? Ndio umetoka leo South Africa au uko wapi? Nikamwambia mimi bibi hapa ninakaribia mwezi wa 4 huu nipo. Naambia ninakaribia mwezi wa 4 hapa. Mwezi wa 4 kuja hapa kwenu washindwa kuja. Nikamwambia bibi sio hivyo, resi nyingi. Hizo resi nyingi za nini hizo? Za mbwa au za fisi hizo? Anapenda kusema huyo bibi bia. Hebu kaa hapa mume wangu. Nikakaa, naambiwa. Kaletewa chakula nikala. Kumbe bila alivyoniletea chakula kula, tayari kampigia simu bi mkubwa Tanga.
Bi mkubwa.
Bwana, huyu mume wangu leo ndo kaja hapa nyumbani. Lakini ninavyomuona huyu hatoki South Africa, huyu yuko hapa hapa muda mrefu. Huyu yani hapa kaja muda mrefu yuko hapa. Sasa tumfanyeje huyu? Anambia huyu mtafutieni tiketi arudi huku. Ninala kumaliza kula tu yule bibi kaja. Ah, vipi? Bwana sisi tiketi iko hapa kesho kwenda Tanga. Nikamwambia ah, bibi nitakwambia.
Nitakwambia.
Nitakwambia mkitaka kwenda Tanga. Ah, bibi yangu, mume wangu, Dar es Salaam watu wanachomwa moto hii mume wangu. Watu wanauawa hii. Nikamwambia bibi yote hayo ahadi hizo zimefika. Haya. Lakini hapo usikose kila siku uwe unakuja. Nikamwambia haya. Kutoka pale Babu Sefu huyo napita njia moja kwa moja ile mpaka Kinondoni, unaambiwa amerudi tena maskani.
Mm.
Babu Sefu. Da. Nimekaa na mshikaji wangu yule Lamwai yule. Navuta unga, kila nikivuta unga anambia, ah, leo mbona baharia leo uchangamki wala utoi toi story. Nikamwambia ah, bwana mimi sina shida ya kutoa story rafiki yangu. Nimeshakutana na mitihani mengine ya kwenda home. Sasa pale tunapolala Babu Sefu, ikifika asubuhi kuna fundi mmoja wa multi lock.
Mm. Mm. Mm.
Yaani alikuwa anafanya kazi kule Kinondoni barabara ya chini ile. Kuna kampuni ya multi lock ile.
Mm. Mm.
Wanaweka lock za gearbox za magari, au sio eh?
Mm. Mm.
Vitasa vile vya multi lock.
Mm.
Kuna ofisi pale, yule jamaa Mpare yuko pale.
Basi katika vile ninavyokaa naye siku zote, lakini muda mwingi ninapokuwa sina kazi huwa nakaa naye kumsaidia nini hivi hivi.
Unakaa naye.
Yuko peke yake. Anaunga welding nini, anaungia ile lock kwenye gia ile zamani silikuwa gia alafu ina lock yake ile gia river ile, ndo alikuwa anaziweka za multi lock hizi.
Mm.
Basi nikaona da, hapa mimi hamna haja ya kuhangaika, acha nitulie na huyu mjomba. Ikawa sababu sefu mimi natulia pa.
Pale
Akifunga jioni ile akiondoka saa moja moja, mimi pale pale ndo natandika, ndo eneo langu la kunini la kumbonji hilo.
la kulala
Lakini mtaa una mateja hivi, mateja walevi. Kasema hii kweli ninapokwenda sawa au? Yaani hiyo nimeshatoka makaburini. Ninapokwenda kweli haya maisha no sweat.
inakuwaje?
Basi kama mimi nipo na yule jamaa, niko naye yule jamaa. Da. Siku hiyo sasa kuna mtoto mmoja nimemsahau. Kaja yeye pale usiku tumelala, akanishtua, "Eh bwana, waitwa na Karume."
Mm.
Wapi? Mazaga kempu kule. Nikatoka naye huyo mtoto kule mtaa wa Wibu au straight mpaka Mazaga kempu Babsefu.
Mm.
Kwa kule nakuta ile gari imesimama. Nasema Karume naye vipi tena? Karume kuniona tu kwenye kioo cha ndani kile, akatoka kwenye ile gari.
Mm.
Mimi namfuata Karume mbele hivi, naona ile gari ndani ina Wahindi. Alafu wanawake watatu, mwanaume huyu mmoja.
Mmoja.
Kwenda kule vile alivyoniona alipotoka kwenye gari, kenda kafunua bonnet la mbele.
Mm.
Mimi nikazunguka kwa kule, da. Kuja anambia, sasa mtie nini? Hela hizo za madosi hao. Nimetoka nao Bilikanazi huko. Alafu madosi hao sio wa hapa.
Sio hapa.
Walitaka niwapelekee wanahitaji upanga.
Mm.
Mimi nawaleta huku. Babu Sefu yule kufunua buti, mimi nikaja kule mlangoni nikawagongea wale madosi, nikamwambia teremkeni. Sasa sijui wale dosi walikuwa wanajua Kiingereza au hawajui kabisa. Mimi nilivyowafanyia hivyo wakateremka wanawake watatu na mwanaume mmoja. Lakini nilivyoangalia hivi, katika kuangalia kwenye sura yangu nikakuta madosi clever, sijamuona mwanamke hata mmoja aliokuwa na kipuli wala pete Babu Sefu wala shingoni alovaa kitu chochote.
Mm. Chini
Nikajua hawa madosi hawa clever hawa.
leva
Basi ule mshikaji wangu ule baada kutoka na wengine kutoka kwa kule, unaambia ule mshikaji wangu akamrukia ule mwanaume, unaambia. Sasa wale wanawake wanataka kwenda kumsaidia yule mwanaume mwenzao, mwanaume wao yule, wale wanawake watatu wale.
mwanamke mwanamume wao.
Babu Sefu ulikuwa vichekesho. Unaomba nikaenda nikakata mmoja, nikakata wa pili, wakadondoka wale. Wacha nao watatu sasa wale wakageuka wananivamia mimi wanawake. Nabiringisha nao nainuka, unaambiwa niwaona makauzu Babu Sefu. Unaambiwa naingia mpaka ndani ya nguo. Wanashika nainuka. Karume naye kuona vile akaona hau mtiti utakuwa noma.
No.
Karume kuzunguka kukunda mkaburini akakota gongo.
Mm.
Wacha anze kuwatembezea wale wanawake gongo. Piga gongo gongo, mimi ndo naamka pale chini nimeroa tope, unaambiwa. Minyana nao lakini watatu, wanawake wa Kihindi Huyu kashika huku, huyu kashika huku, huyu kang'ang'ania huku, kang'ang'ania huku.
Mm. Na wewe mwingine kule.
Unaambiwa. Yule mwingine kazimishwa pale na roba. Yule mshikaji yule alokuja kuniita sasa kamfokoa yule.
Mm.
Fokoa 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 kila kitu kajirodi. Mtu akaniambia oya,